Umekuja kutembelea huko Mombasa.
Eh, si ni wa huku, mimi ni wa 001.
Aha, karibu sana.
Asante.
Aha.
Ndio.
Anyways, Chris, vipi? Tuambie kidogo safari ya Rwanda kwa sababu tumeona some siku za nyuma hapo jana juzi nini, yani like uko Rwanda tujajua kitu gani ambacho ulikuwa unafanya kule yani.
Ah, ni kazi tu, ni kutafuta. Ni kutafuta unga, ni hiyo ndo mchongo yani for now. Yes, but I'm back. Nimekuwa away for like one week. Nimerudi nyumbani.
Ume experience vipi huko Rwanda?
Eh, naona niko safi. Unaona venye hapo tuko hivi.
Mhm. Aha.
The whole country kuko hivi.
Aha.
Alafu pia kuna watoto wazuri.
Aha.
Chakula kitamu.
Aha.
Alafu sheria ni kibao sana.
Mhm.
Yes.
Hapo mmepata huko mtoto venye mmesema watoto wazuri tu expect kuwa kuna venye.
Ah, mimi nimewaona tu kwa street.
Aha.
Yes, lakini Rwanda ni kuzuri. Yeah.
So ilikuwa show gani pengine?
Kuna event tulikuwa tunafanya huko inaitwa Guba Awards, ni international awards na kumeshika kwa vizuri. I work for a company called Seek and you were one of the sponsors. So nilikuwa huko kurepresent, pia nilikuwa kazi kama DJ. Yeah, so that's why tuko huko. Yeah.
Ukizungumzia Sike, kuna ile time ambayo ulikuwa ukienda Tanzania sana, hiyo ndio time ilikuwa inaanza. Ukilinganisha hiyo time na sasa hivi, unaweza sema progress yake Sike ikoje sasa hivi?
Unajua tumeanza East Africa. Tulianza na Tanzania, sasa tumeingia Rwanda, Burundi, alafu Nairobi pia. I think very soon tunaingia Kenya. Yeah, kuna progress, alafu pia na push. Unajua Mombasa Kenya ni nyumbani, so lazima nisukume pia wasanii wa nyumbani tuone vile kutaenda. Yeah.
Mbona umekuja peke yako lakini hapa airport?
Kuna team, kuna wengine wamebaki Nairobi, alafu mimi nilibook flight ya asubuhi kwa sababu niko na shughuli ya Mombasa ya leo. Yeah, so wengine wanakuja na different flights. Yeah.
Lakini pia kuna tumeona kwamba unavaa t-shirt ama shati zingine zimebrandiwa God Did ambayo ilikuwa ni ile kazi ya DJ Khaled. Hatujajua ni vipi yani umetumwa ni vitu kama hivyo, umelipwa kufanya hivyo ama inakuwaje?
Ah, wewe umevaa nini kwa? Umevaa bea, umetumwa na kampuni? Okay, ni motivational tu speaker, ina ni motivate kulingana na maisha yangu na vitu nimefanya na hustle. Na kama umesikia album yake, anaongelea watu ambao wametia bidii na wame grow out of it. So ni kuni motivate tu at the end of the day. Yes.
Unajua wewe ni big brand, lakini ukivaa kitu kama kile inamaanisha kwamba pengine umelipwa ili uweze kuadvertise ama yani kuuza ile albamu yake yani. So tuambie umelipwa ama inakuwaje?
Kusema kweli sijalipwa. Alafu pia yeye Khaled ni brand kubwa zaidi. Umeelewa pia. Alafu ni producer, ni mziki. So tuko kwa the same industry. Sioni kitu kibaya mimi nikivaa t-shirt ya brand yake. Yes.
By the way, VJ Chris, kuna time niliongea na Fateza. Fateza akasema kuwa ma DJ hapa Mombasa muangalii sana wasanii hapa Mombasa, mnaangalia sana sana wasanii huko Tanzania kina Diamond. Je, hilo swali unaweza ongelea vipi?
Si ati tunaangalia sana, ni kazi. Unaona, mara nyingi wasanii wa Mombasa ama wa Kenya wana kazi nzuri, lakini hawachukulii mziki kama biashara. Wanafanya mziki for their own. Hawataki kuifanya kama biashara, hawataki kuinvest vizuri, hawataki kufanya video kali, hawataki kuweka budget ya marketing, umeelewa? Kuna mambo mengi na distribution. Yeye tu aende studio record ngoma, akutumie link, akupigie, "Oh, nimekutumia ngoma, umeiona iko poa." That's it. I think muziki you need to do more than that. Yeah, sasa si ati tunakataa kwa support. Tuna support sana sana. Lakini kuna hiyo level ya huwezi ku support msanii zaidi ya anavyojisupport yeye. Umeelewa? Yeah, so hao pia watie bidii. Akina Harmonize wanatia bidii sana. Wako na timu kubwa ya marketing, wako na timu kubwa ya distribution, wanashinda studio, wanatafuta collabos. Yeah.
Tumeona kwamba pia kuna Certified Homes wameweza kutengeneza post vitu kama hivyo na kutangaza kwamba wewe sasa hivi ndo balozi mpya wao huko. Sijajua inakuwaje mchongo, hebu zungumzie kidogo.
Big shout out to Certified Homes. Wamenipatia endorsement kama their brand ambassador. Na mtakuwa mnaniona sana, nitakuwa nafanya kazi na wao sana from October 1st. Leo ni first. Contract yangu inaanza leo. So mimi ni brand ambassador, kuna vitu nyingi nitafanya sana. Lakini basically kuwasukuma kazi. Na of course ni biashara both parties. Hao wana gain, on my side pia mimi napata kitu kidogo.
Unahisi kwamba ni kitu gani wameona mpaka na ukaamua kwamba kuchukue kama brand ambassador wa nini yao?
I think wameona consistency, wanaona growth, wanaona target audience. Kuna vitu vingi ambavyo wanaangalia.
Yeah, lakini mostly ni bidii pia tu, I think wameona, which is nashukuru sana for that. Yes.
Alafu nasikia fununu kwamba pia bado kuna nini inaitwaje, endorsement zingine zinakuja. Tujaribu tuweke wazi, yani zinakuja kwa mpigo nyingi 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 yani.
Tuko na management ishasainiwa kabisa, tunangoja tu dates.
Au sio?
Yes, kuna endorsements kibao.
Hebu ongee kidogo pia.
Niambie.
Ongee kidogo kuhusiana na hilo pia.
Hiyo ziko kweli, endorsement ziko kibao, but ni chini ya maji kwanza. Sasa tumetulia, mambo yakiwa sawa tutaweka wazi kila kitu. Yeah.
So by the way, RKOB umekuwa kama manager tokea lini?
Nimeanza huu mwaka.
Huu mwaka.
Yeah.
Time za nyuma kulikuwa na nani? Mike Chris ndo atajibu.
Si eti atajibu, naweza jibu tu.
Ehe.
Tulikuwa sote tunasaidiana tu kazi, but ilikuwa haiko clear. But sasa hii tuko clear, tunafanya kazi pamoja. Yeah.
Yeah, by the way, anaitwa Alex, he's from Nairobi. Unaona ameingia 2 months, tuna biashara ya 6 figures, 6 over 7.
7.
Au sio?
Yeah.
Mwezi 2 months.
Kwa hivyo mnapiga mwingi sana run now.
Sana sana sana. Nikushukuru Mungu by the way. Kila kitu ni Mungu, tuna focus, tunafanya hard work sana, but Mungu ndo anasaidia kwa kila kitu. Yeah.
So RKOB sasa hivi ina consist of pengine timu ya watu wangapi hivi kama hivyo?
Tuko member watu 5 sasa hivi. Yeah.
Kama unaweza kuwataja sio noma pia.
Wengi wako. Tulia, watu wako hivi.
Wajua yeye anaweza tukamsahau mmoja ikawa issue.
Eh.
Yeah, ama wengine hawakosa kutajwa zaidi, yeah, but hata wewe pia ni RKOB. RKOB ni kila mtu ambaye ako kwa entertainment.
Au sio?
Unaweza kuwa DJ, unaweza kuwa producer, unaweza kuwa dancer, unaweza kuwa model, unaweza kuwa hata bouncer. Yeah, ni it's all about us, tujiinue sote. Yes.
Tarehe 8 tuko na issue ya Jay Melody, vitu kama hivyo. Izungumzie kidogo VJ Chris.
Yeah, actually tutakuwa hapo hivyo City Mall and I'm one of the organizers wa hiyo event. Jay Melody anaingia Dar es Salaam tarehe, I think nambukia flight ya Friday. Tutakuja kumchukua hapa and atakuwa na perform hapo City Mall na tutakuwa Masauti in the house, DJ Kalonje, mimi, DJ E, DJ Masha, Issa Platinum. Tutakuwa watu wengi sana na perform. Na itakuwa ni event nyingine amazing sana pale City Mall. Rooftop hapo hivyo. Yes.
So sisi kazi yetu ni kuchukua zile za ndani kabisa. Za ndani zinasema kwamba Jay Melody ndo amelipwa peke yake, wale wasanii wote ambao pia umetaja huko hawajalipwa.
Bro, kuna ningekuonyesha message hapa ya Kea. Kea ni manager wa Masauti. Nishamwekea deposit yake. Nani mwingine hajalipwa?
Fununu zinasema wasanii wote hawajalipwa wale ambao tuseme wanatokea huku yani Mombasani vitu kama hivyo.
Ah, uongo. Watu, mimi niko na contract zote. Na sasa hii hata nimepost kwa group nikawaambia nimeingia Mombasa na kuna wale tumeconfirm jana juzi. Of course hatuwezi mimi nimekuwa Rwanda. Rwanda hakuna contract, hakuna M-Pesa. So kuna wale ambao tujawalipa officially deposit, lakini wale main most of them tushawasort. Yes.
Lakini pia zinasemekana kwamba watu kama Masauti ni watu ambao wamejiitishia wenyewe kuperform kwenye hiyo show.
Hapana. Tumemweka hapo kulingana na kazi yake. Angejitishia mwenyewe na tunaona hakuna value na add. Masauti ako na event, amekuwa na event volume, club volume jana. I think ako na event leo, I think so. Ako na nyingine Monday 04. So ni msanii anafanya vizuri, that's why anapata shows. Yes. Na pia sioni anything bad na kujitishia show. Ama kuna kitu kibaya? Eh? But hajajitishia show.
Hajajitishia.
Tumemfuata na tukamtafuta kulingana na kazi yake.
Au sio?
Yes.
Shukrani kwa muda wako bro.
Thank you so much.